Niajaje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zilizo trending mtandaoni. Niko hapa na Wema Sepetu na Davito bana. Wema Sepetu na Davito bana, limewakuta jambo baada ya Mange Kimambi kuvujisha video zao wakiwa wanafanya ya kwao wakiwa kwao kama kawaida yao, kuwa amekuja kututhibitisha kuwa mwanadada Wema Sepetu ndo tabia zake, ndo yani ndio kazi yake ya kufanya mambo kama haya hapo bana, mambo ambayo hayastahili katika jamii. Lakini Mange Kimambi bana katusogezea issue ya wawili hao bana. Lakini Mange Kimambi alishusha ujumbe ukisema ya kwamba by the way hapo wote ni wadada, by the way hapo wote ni wadada, ni hao wawili, huyu mkaka au wote ni wadada, yani wana tabia za kidada wote. Unaona wanachotofautiana, mmoja hajavaa wig wala wig, yani mmoja hajavaa gauni wala wigi. Wanachotofautiana ni mmoja hajavaa gauni wala wigi, kwa hiyo kapiga msuruali na wala hajavaa wigi, ambaye Wema Sepetu alikuwa amevaa wigi lake na gauni, lakini Davito alikuwa hajavaa wigi na wala hajavaa gauni bana, amevaa suruali kama kawaida. Ha, akacheka akalia, unaona. Ila Wema na hawa wajomba Maleshi, Ila Wema na hawa wajomba Maleshi sijui huwa wana ajenda gani, huwa ana ajenda gani nao? Yani Wema na hawa mashoga huwa ana ajenda gani nao bana? Sijajua huwa ana ajenda gani nao bana. Mange Kimambi alizungumza hiyo, lakini akaachia video hiyo wakiwa wanafanya ya kwao. Lakini mpenzi msikilizaji, na mimi sijawa mchoyo yani mchoyo wa kukuacha kukusogezea video hiyo, na mimi napenda nikusogezee video hiyo ili umuone Wema Sepetu bana akiwa anafanya ya kwake. Na baada ya kutazama video hiyo, nadhani umejithibitishia mwenyewe kuwa video hizo zimevuja, lakini wadau na wenyewe walishusha komenti zao. Mambo ya hatari sana. Huyu kijana ni mzuri sana, ila ndio hivyo. Mungu hurumia vizazi vilivyobakia. Mungu ahurumie vizazi vilivyobakia. Wana mpenzi msikilizaji, Mungu ahurumie vizazi vilivyobakia. Ndio maana headline kozi hakuwa na watu kama hawa, na nyota ufifia kabisa. Unaona, ndio maana haendi headline kwa sababu ana watu kama hao, ndio maana na nyota hufifia kabisa. Yani kitu alichokifanya na anazidi kufifia, nyota yake inazidi kufifia kabisa. Hapo ni siri suni ya Wema. Huyu Davito ana sponsor. Unaona hapo, huyu ni siri ya Wema, Davito atakuwa na sponsor. Habari yako ya leo hata haishtui kweli. Habari ya Wema Sepetu hata haishtui ama ina maana jamaa hana madhara, ina maana jamaa hana madhara. Hana madhara. Dada Mange, naomba ile video. Naona anaiomba na yeye video amtumie. Hii ndicho kinachomfanya asishike mimba. Hiki kitu ndo kinachomfanya asishike mimba. Siku akigundua hilo akatubu, akiamini na kumrudia Mungu wake, namwambia atamaliza mwezi hajashika ujauzito. Yani hatamaliza mwezi hajashika ujauzito, ila akiendelea kushiriki hii laana itaendelea kutafuna hadi kufa kwake. Akiendelea kushiriki hayo mambo ya kipuzi, mambo ya kipumbavu, mambo ya kusagana bana, laana hiyo itaendelea kumsaga mpaka kufa kwake bana. Unaona hapo anauzwa tu, ujute kuna sponsor hapo, anauzwa tu, ujue kuna sponsor tayari kashaletwa. Wanapatana pesa kwa ajili ya kuwauza Hao magang wanafuatana pesa kwa ajili ya kuwauza hao mashoga bana. Mbona ni mwanaume au sio? Ni mwanaume kweli, lakini mambo yake ni yale ya nyuma, ya kugeuka nyuma bana, ni shoga bana. Mwanaume kalegea bana, mwanaume kalegea kweli. Wema ataachaje kuwapenda na yeye ni michezo yake ya kusugua mm. Wema ataachaje kuwapenda wakati ni michezo yake ya kusugua? Kwa nini ukifungua habari unaona? Lakini huyu hapa, dunia imeisha, dunia imeisha kweli. Mange Damange, nimekuomba unisaidie kitu. Damange amemwomba msaidie kumtumia hizo klipu, lakini haujanitumia bahati du, unaona. Lakini huu hapa wote ni mademu eti, wote ni mademu hapa. Mpenzi msikilizaji, hebu shusha komenti yako ya Wema Sepetu alichokifanya. Je, yupo sawa au akaombe atubu ili aje ashike mimba? Kama komenti ya mtu mmoja hapo ilikuwa inasema kuwa Wema ndo maana hashiki mimba kwa sababu watu michezo kama hiyo, laana kama hiyo inaendelea kumtafuna. Shusha komenti yako hapo chini ya hii video, na kama hujasubscribe channel yetu, hebu naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Chao.